Hivi karibuni nadhani wananchi wamesikia swala la mtu kukamatwa uwanja wa ndege akiwa anaingiza nchini fedha za kigeni aina ya dola za Kimarekani takriban dola milioni 1. Hili ni tukio la kweli na hakika ni utekelezaji wa yale ambayo tulikuwa tukiyazungumzia huko nyuma kwamba wananchi na wasafiri wote wanapoingia nchini au kutoka nje ya nchi wanatakiwa watoe taarifa katika deski maalum la Mamlaka ya Mapato Tanzania katika viwanja vya ndege, katika mipaka yote, kiasi gani cha pesa taslim au dhamana walizobeba katika kuingia nchini au wanapotoka nje ya nchi. Utaratibu huu ni sio mgeni sana, ni wa kawaida katika nchi nyingi tu. Nia ni kuhakikisha kwamba tunatambua kiasi gani cha pesa kinaingia nchini taslim, kiasi gani cha pesa kinatoka nje ya nchi taslim. Madhumuni ya hili kuhakikisha kwamba kunakuwa na udhibiti wa fedha haramu zinazoweza kuingia nchini kwa matumizi yasiyokusudiwa au zinazotoka nje ya nchi kwa matumizi ambayo hayakusudiwa. Lakini niwasisitize tu na niwahimize wananchi watambue kwamba zoezi hili la kutoa taarifa ya fedha ulionayo taslim haina gharama yoyote, haitozwi gharama yoyote na wala haitozwi kodi hiyo pesa. Kwa hiyo wananchi wawe na amani kwamba ni utaratibu wa kawaida, ni kujieleza tu kiasi gani umebeba kutoka nje kuingia ndani au kutoka ndani unaenda nacho nje kwa madhumuni gani, hayo ni la kwako mwenyewe, lakini cha msingi uweze kujaza fomu na kuelezea pesa ulizoingia nazo au unazotoka nazo. Haina gharama yoyote, hakuna kodi yoyote. Kwa hiyo watu wawe na amani, wawe uhuru na wajisikie uhuru kabisa kuweza kutoa hiyo taarifa. Mtu haulizwi katoa wapi hiyo pesa. Cha msingi aelezee tu kwamba ninasafiri na pesa kiasi fulani, naingia nchini na pesa kiasi fulani. Nia sio kujua ameitoa cha msingi ni madhumuni ya matumizi ya hiyo pesa, anaenda kuitumia kwa ajili gani. Kama anatoka nje ya nchi ameenda kuagiza bidhaa, kama anaingia nayo nchini, hata kama ameipata wapi sio tatizo kubwa sana. Cha msingi ni kwamba kuweza kutoa taarifa hiyo fedha basi, lakini haina gharama yoyote ya kulipia taarifa hiyo na wala haito mzuri kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wananchi wawe uhuru tu, kwa sababu utaratibu huu ni kama mabenki wanautumia. Unapokuwa unatuma pesa nje ya nchi, unajaza fomu na unaulizwa madhumuni ya hii pesa ni kitu gani. Naenda kulipia ada, naenda kulipia bidhaa nazoenda kununua. Kwa hiyo inawezekana ni utaratibu tu wa kuweza kutambua pesa inayoingia na inayotoka na si vinginevyo. Katika mwezi huu wa 12, Mamlaka ya Mapato Tanzania inapenda kuwakumbusha walipa kodi wote, hasa wale ambao wanalipa zile kodi za mapato katika kipindi cha mwisho wa mwaka, wajitahidi walipe kwa wakati, kwa sababu wasipofanya hivyo watapata changamoto ya kulipa faini au kulipa riba. Sasa itaongezea gharama na kupunguza mapato yao. Lakini vile vile tunapenda kuwakumbusha wale wote ambao wanastahili kulipa kodi ya ongezeko la thamani VAT kwamba tarehe 20 ndio siku ya mwisho ya kulipa kodi hizo. Kwa hivyo tunajitahidi pamoja na kusherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, walipa kodi wote wajitahidi walipe kodi zao kwa wakati ili kuepuka usumbufu ambao unaweza kuwakuta. Na wale wenye madeni wajitahidi waonane na mameneja wetu katika mikoa, katika wilaya, na wale Dar es Salaam wanaweza kuonana na makao makuu yetu kwa kamishna wa kodi za ndani au kutegemea na kodi gani ambayo analipia na kamishna wa kodi za walipa kodi wakubwa. Kwa hiyo yote tumeweka mazingira mazuri ili kuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kulipa kwa wakati na kwa muda unaostahili kuepuka usumbufu ambao atakaopata. Na maafisa wetu wakati wote wako tayari kuwasikiliza na kuhakikisha kwamba wanalipa kodi zao vizuri.
Sasa usumbufu atakaopata, labda unaweza kueleza athari za mtu kama akichelewa
Athari za mtu hapa atakayechelewa kulipa kodi zake kwa wakati, anaweza akalipa fine kwa mujibu wa sheria, na hili ni kutokana na kuchelewa kulipa. Lakini la pili, anaweza akalazimika kulipa riba kutokana na kuchelewesha kodi ya serikali. Sasa hatutaki mlipa kodi afike huko, ndio maana tunachukua hatua kubwa kuwakumbusha kupitia vyombo vya habari na njia mbalimbali kwa kuwakumbusha. Tuna ujumbe mfupi kwenye simu za wahusika, tunatumia vyombo vya habari kama hivi, lakini vile vile Tunajaribu kuwafuatilia kwa kuwafikia katika biashara zao na katika ofisi zao ili kuhakikisha kwamba hakuna anayejisahau kwa sababu yoyote ile, na kama anaelekea kujisahau basi atambue kwamba ana madhara atakayopata kutokana na kulipa faini au riba.